Hii mada yetu tunazungumzia mabadiliko ya sheria ya fedha ya mwaka 2016. Rudia tena, mabadiliko ya sheria ya fedha ya mwaka 2016 ndio mada yetu tunazungumza leo hii, na nibaki nikujuze tu kwa nini tumekuja na mada hii leo asubuhi. Hii ni baada ya siku ya tarehe 1 ambapo mwaka wa fedha umeanza. Kumekuwa na maelezo mengi tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii, hali kadhalika katika vyombo vya habari juu ya kodi ya VAT na kodi zingine zote zile ambazo zinaendelea. Leo hii wageni wangu wanatoka TRA, Tanzania Revenue Authority, mamlaka ya mapato Tanzania, na si wengine ni Bwana Elijah Mwandumbya, yeye ni kamishna wa mapato ya ndani, ameongozana naye Beldon Sheham Chaula, yeye ni mtafiti mwandamizi mkuu. Wako mimi mezani hapa. Lengo kubwa ni kutoa taarifa, kufafanua na kutoa elimu kwa umma juu ya kinachoendelea katika miamala ya fedha katika benki, hali kadhalika katika simu za mkononi. Tafadhali fuatilia kipindi hiki mwanzo hadi mwisho, na wewe utakuwa sehemu ya kipindi hiki kwa kupiga simu na kutuma ujumbe mfupi ambao nitasoma hapa studio kwa lengo la kupata mrejesho kutoka kwa wageni wetu. Kumbuka hawa ni wataalamu, tuwasikilize kwa makini. Nakaribisheni kwa kipindi sana, karibuni.
Asante.
Karibuni sana. Okay, mada yetu tunazungumzia hapa ni sheria ya mabadiliko ya fedha ya mwaka 2016. Sheria hii imeleta mtafaruku mwingi kiasi kwamba watu hawaelewi kwa mitandao ya kijamii na watu ambao wana taaluma kama za kwenu na wala wengine ambao wanagusagusa wamejaribu kufafanua huko, wengine wamezungumza sahihi, wengine wamepotosha. Lengo ni kusikia kutoka kwa nyinyi, kwa mamlaka ya serikali juu ya yote yanaendelea katika mitandao ya kijamii na kwenye magazeti. Karibuni sana.
Aya, asante sana ndugu mtangazaji. Sisi kama Mamlaka ya Mapato Tanzania tumeona ni vema kujitokeza na kuja kufafanua kile kinacholengwa na serikali na kilichopitishwa na bunge letu tukufu juu ya mabadiliko haya ya sheria ambayo yamefanyika mwaka huu 2016. Na hasa tunalenga kuelezea kwenye VAT au kodi ya ongezeko la thamani inayotozwa kwenye huduma za mabenki, lakini pia na ushuru wa bidhaa unaotozwa kwenye miamala ya simu.
Ndio.
Na ikumbuke kwamba mnamo tarehe 1 tulitoa taarifa kupitia vyombo mbalimbali vya habari ambayo ilikuwa inaelezea mtazamo wetu au msimamo wetu au tafsiri yetu ya sheria hii, lakini tunafahamu kwamba ilileta mkanganyiko mbalimbali. Kwa hiyo ni lengo letu kuelezea kitaalamu nini sheria hii inamaanisha, inalenga kitu gani, ili tuweze kwenda pamoja na wananchi wetu waelewe nia njema ya serikali hii ya awamu ya 5.
Karibu, karibu sana.
Kwa hivyo kwa upande wa kodi ya ongezeko la thamani kwenye huduma za fedha, sheria hii kabla ya tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2016 ilikuwa imeweka huduma hizi kwenye kundi ambalo halitozwi kodi hii. Kwa hiyo mabadiliko haya yamepelekea kwamba zile huduma za fedha, zile gharama ambazo zinatozwa na benki na taasisi za kifedha zitoke kwenye kundi ambalo zimesamehewa kodi ziingie kwenye kundi ambalo inatozwa kodi. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni hatua muhimu sana. Lakini sasa kitaalamu ukishakuwa umeweka eneo fulani, sekta fulani kwamba hili ni eneo ambalo linatozwa kodi, unachokifanya sasa ni kuangalia sheria inasema nini kwa upande wa kutafuta thamani gani inayopaswa kutozwa kodi. Kwa ni jambo moja kuiweka hii sekta kama inatozwa kodi, lakini jambo la pili ni kuangalia sheria inasema nini kwenye kiasi gani au thamani gani ambayo inatozwa kodi. Kwa hiyo sisi tunasema kwa mujibu wa sheria hii ya VAT ya mwaka 2014, kile kiasi ambacho muuzaji na mnunuzi wamekubaliana, na katika hili benki au taasisi za fedha pamoja na mteja wamekubaliana kwamba hii ndio gharama ya kufanya miamala mbalimbali, gharama ya huduma za kibenki, basi asilimia 18 ya kiasi hicho ndiyo ambayo inatozwa kodi hii ya ongezeko la thamani. Hilo ni eneo moja, lakini sheria hii imelenga mahususi kabisa, na tunapenda tuliseme hapa wazi kwamba hailengi kutoza VAT kwenye amana. Kwa hiyo ukienda ukichukua pesa yako labda shilingi 100,000 benki, si kwamba Asilimia 18 ya shilingi 100,000 ndio inatozwa kodi hii, bali kama ukienda kuchukua shilingi 100,000 na benki ikakuchaji shilingi 2,000, basi asilimia 18 ya ile shilingi 2,000 ndio ambayo kodi hii inalenga kutoza. Na pia kodi hii hailengi kutoza kwenye riba, na tunatambua mchango wa riba kwenye ukuaji wa uchumi. Kwa hiyo riba haitozwi VAT, na kwa yule mlaji ambaye anatozwa riba na benki aone kabisa kwamba kiasi alichokubaliana na benki na taasisi za fedha hakiwezi kuongezwa na kodi hii, kwa sababu sio lengo la sheria hii. Lakini pia kwa upande wa ushuru wa bidhaa, kilichokuwepo kabla ya tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2016 ni kwamba ile miamala ilikuwa inafanyika kwa namna mbili, kwamba unapotuma pesa na kuna mwingine anapopokea pesa ipo gharama yake. Kwa hiyo makampuni ya simu yanayotozwa au ada kutokana na miamala hii. Sasa sheria ilikuwa imeweka tozo au ushuru wa bidhaa hii kupitia kwa ule muamala wa kutuma, lakini ule muamala wa kupokea ulikuwa haujawekwa hapo tozo hii. Sasa lengo la mabadiliko haya ni kufanya ile ada inayotozwa wakati wa kutuma, lakini pia na wakati wa kupokea, basi asilimia 10 ya ile ada iweze kwenda serikalini. Na tukumbuke kwa mfano kama ule mfano nilotoa wa shilingi 100,000, kama umemtumia mtu mwingine shilingi 100,000, na tunatambua kuna makampuni mengine yanasema ukituma ni bure, lakini kwenye kupokea kuna tozo yake. Kwa hiyo kama muamala huu jumla ya ada ni shilingi 2,000, basi asilimia 10 ya ile ndio ambayo inakwenda serikalini. Huu ndio ufafanuzi ambao tunapenda tuutoe, na tunafahamu kwamba wananchi wetu kutokana na ile taharuki inaweza ikaleta mtafaruku kwenye uchumi wetu, na sisi kama wadau na sisi kama wasimamizi wa sheria hii tunapenda wananchi waweze kuelewa kwa usahihi nini malengo ya sheria hii, ili tuweze sasa serikali iweze kupata ile amana stahiki, yale mapato stahiki kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu.
Haya, mpenzi mtazamaji, chukua hii kama utangulizi wa kipindi hiki asubuhi ya leo. Mgeni wangu alikuwa maelezo, anaitwa Elijah Mwandumbya, yeye ni kamishna wa mapato ya ndani, amefafanua. Naamini kabisa mzee wangu Chaula utakuwa na kitu cha kuongezea katika haya. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa kweli kamishina wangu hapa amemaliza, amezungumza vizuri kabisa. Nafikiri coverage yake inatosha, lakini si mbaya nikiongeza kidogo.
Ndio.
Ndugu mtangazaji, kama alivyosema kamishina kwamba ufafanuzi huu unalenga tozo za aina mbili tofauti. Tozo ya kwanza ni hii kodi ya VAT, na tozo ya pili ni hii ya ushuru wa bidhaa kwenye huduma. Labda jambo moja tu na la muhimu sana ambalo ningeomba watazamaji wetu walielewe na wadau wa sekta hii waelewe ni kwamba kodi ya VAT ni kodi ya mlaji. Kwa hiyo inalipwa na mlaji. Chini ya sheria ya VAT tuna vitu vitatu vinavyotozwa kodi ya VAT. Tuna bidhaa, tuna majengo yasiyohamishika na huduma. Lakini vitu hivi vinatozwa VAT tu pale ambapo mauzo yake yanafikia kiwango kinachostahili kusajiliwa, kwa maana hiyo karibu milioni 100. Kwa hiyo sio kila mtu. Sheria inaweka misamaha mingi katika sheria imeweka vitu vingi na huduma nyingi zinazosamehewa kodi. Lakini pia kuna msamaha ndani ya kodi ambayo usiposajiliwa basi wewe huwezi kulipa. Kwa hiyo sio mtu yeyote ambaye anakusanya kodi. Na cha pili ambacho ningeomba niongezee ufafanuzi aliyotoa kamishna wangu hapa ni ushuru wa bidhaa. Ushuru wa bidhaa ni kodi inayolipa na mtoaji wa ushuru.
Sio mlaji. Kama mtandao wa simu ndio unaotoa hiyo huduma, basi hii kodi kwa mujibu wa sheria inatakiwa kulipwa na mtoa huduma, sio mpokea huduma. Nitaka kuliongezea hilo baada ya maelezo mazuri ya kamishina wangu.
Haya, mpenzi mtazamaji, ufafanuzi umetolewa tena, mzee wetu Chaula amefafanua. Yeye ni mtafiti mwandamizi.